Hii ni nchi nzuri hii. Oh Mungu tuhurumie. Kuna watakatifu, watakatifu. Mungu ameharibikiwa na dunia yake, imeharibika mbele zake kabisa, haina faida na yeye, ina faida na wewe, na wewe mwenyewe umejaa dhuluma. Niambie, kubaki kuna maana? Wengine wanasema kuna maana, maana hawakupenda kujibu. Ikae tu, ikae tu. Wewe umeomba, umetengeneza kitu chako, kile kitu kimekuharibikia wewe, kimeharibika mbele zako, hakina faida na wewe. Useme nikae tu. Watu watakuuliza, kina maana gani kitu hapa? Kina maana gani na wewe hapa? Hebu niambie. Ikae tu. Basi umeharibika wewe. Nakwambia kabla umeharibika wewe. Twende katika neno la tatu. Tumeshaona kwamba dunia ikaharibika mbele za Mungu, moja. Dunia ikajaa dhuluma. Ndio inanena kwa wanasiasa leo wanazungumza juu ya corruption, sio? Dhuluma, ufisadi ndio huo. Kila mtu inaonekana, mimi nimeshangaa, inaonekana katika wanadamu walioko duniani ni wachache sana wanapenda haki, wachache sana, na ni wengi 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 wanataka kuwepo na dhuluma, kufanya kwa njia ambayo si haki, si halali. Kama ungefahamu uwezo wa haki ya Mungu ungeogopa. Kuna nguvu ya haki iko duniani ambayo haikosei, haikosei neno, haipungukiwi neno. Ndugu, hiyo nguvu iko popote, mpaka kwenye kinywa chako, ipo mpaka kwenye moyo wako. Hiyo nguvu haitakaa muumba wako atukane. Nguvu ya haki haiko hapa. Iendelee kuiacha dunia ikae, wakati Mungu anatukana usiku na mchana. Dunia inaharibika mbele zake, haina faida, hakuna sifa kwake, hakuna baraka, hakuna chochote cha utukufu wake. Kila kitu tangu asubuhi mpaka jioni Mungu anatukana, anadharauliwa. Mpaka watakatifu waliookoka wamerudi nyuma, wameanza kujaa tamaa, wanafuata wanawake wa watu na mabinti za watu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini ndani ya moyo wao wamejaa dhuluma. Tusome neno la tatu. Neno la tatu. Dunia iliharibika mbele zake, dunia ikajaa dhuluma. Ile kifungu cha 11 kinaishia pale. Twende kwenye kifungu cha 12, si ndio? Haya, tusome kile kifungu cha 12. Mungu akaiona dunia, Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe, amejiharibia njia yake mwenyewe. Hii dunia iliumbwa mwanadamu aikae, lakini kila mwenye mwili sasa amejiharibikia njia zake mwenyewe. Hakuna faida ya dunia hii kwake. Kila kitu ni corruption, corruption, corruption. Mtu anaonewa hivi hivi tu. Kama mwanamke mmoja nilimkuta pale mahakamani. Nikamwambia, mama, mbona huku mbona tesa? Akaniambia, mwanangu, polisi walifika nyumbani kwangu wakanikuta na Biblia. Wakaniambia, umepata wapi Biblia hii? Nikamwambia, mwanangu, ndio alikuwa anasoma hapa, wala sio mimi. Nasema kamata, peleka, peleka. Akamwambia, peleka wapi mwanangu? Mimi Biblia sio yangu, na aliyekuwa anaisoma sio mimi, ni wanangu walikuwa wanasoma hapa, ngojeni aje waje waseme wamepata. Hapana, kamata, peleka. Kweli akaniambia, mwanangu, hii ni siku ya tatu na randaranda hapa. Niambie, unataka mtu akae duniani upate raha mwenyewe, wakati wenzako wanadhulumiwa, wanaharibiwa, wanateswa, wanapigwa. Siku zaja Tanzania itajipatia mwenyewe. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wake kwa ajili ya taifa hili, nani atatokea? Nasema itatokea. Mungu atanyamaza katika mpango wa namna hii? Huwezi kumwambia Mungu hata kanisa hili utapata viboko kuliko. Nisikilize nikwambie ukweli, kuliko. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 9, anasema wakati hukumu ilipoanza Mungu akasemaje? Akasema anza kwa wazee. Anza kuwapiga wazee kwanza. Anza kwa wazee wakuu, maana yake viongozi, maaskofu, maana yake. Akasema usionee huruma jambo hili. Hebu tuone, tusome neno. Hata kama ilisoma litachukua dakika chache, si neno. Tuko tu mbele za Mungu wetu. Haleluya.
Hebu soma kitabu cha Ezekiel mlango wa 9. Naona unajua watu malaika walioko hapa, unajua unaumia sana. Unapoingia hapa, Bwana asifiwe, haleluya, Bwana leo sifa, na malaika anakuona, anayaona mambo yako mpaka anaumia. Kwa nini unamtukuza Mungu na unajua wewe ni najisi namna hii? Wewe umenajisika kiasi hiki na unamtukuza Mungu. Soma mlango ule wa 9. Tusome wote. Tusome kile kifungu na tuanze kile kifungu cha 4, 9:4. Kama huna Biblia, naamini kila mmoja ana Biblia. Kanisa hili litakuwa ni aibu kwangu kwa Kristo kutokuwa na Biblia. Aibu kwangu sana. Lakini kama huna, naomba ufungue, naomba usome mlango wa 9 kifungu cha 4. Na sasa tuanze kile kifungu cha 4. Haya. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena hapo ndio nilikuwa nasema tena, anzeni katika patakatifu pangu. So anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni, haya hayataacha kufanyika wakati watu wamejifanya wao ndio miungu. Unajua neno linasema kwamba kuabudu sanamu siku za leo ni tamaa. Tamaa ndio kuabudu sanamu, kutamani maovu fulani na fulani, ndio kuabudu miungu. Zamani waliabudu miungu ile ya kutengeneza. Siku hizi kuna miungu ya kiroho ambayo ni tamaa. Hiyo inaitwa miungu. Watu wa tamaa wanaabudu miungu ya tamaa zao, ya mambo yao. Na hii ndio Israeli walipata mapigo makali mabaya kupita kiasi, kwa sababu waliacha kazi waliopewa ya kumtukuza Mungu, wakaendelea na mambo yao, wakaanza kujitukuza wao wenyewe. Na ndio maana mafundisho yaliyopo leo katika makanisa ya watu waliookoka, prosperity, wana haja ya kuprosper, kuendelea, kufanikiwa, kupata. Utasikia wakisema tunataka Mungu atukuzwe, Mungu aheshimiwe, Mungu ahimidiwe katika nyumba yangu, katika makazi yangu. La, nataka kupata, nataka kuongezekea mali, nataka aina hii. Mpaka wengine sasa wamekwenda mpaka kwa wachawi kutafuta namna ya kupata waliookoka. Hapana, pia itangojea. Wewe kaa tu utaona. Nakwambia kweli utaona. Mimi nilipewa unabii huu nimeuzungumza miaka 10 mpaka na watakatifu wakanipinga. Huyu mzee anasema na nini huyu? Wewe unafikiri mimi nilikuwa natafuta hela? Nilimwomba mtu hela mimi, niliuza mpaka na gari langu. Sababu ya maneno yale Bwana aliniambia nenda kawaambie. Mimi Mungu akaniambia niambie, nisema kitu mimi sitaangalia. Wala hata mkuu wa nchi kweli sitamuogopa. Mimi siogopi mtu. Awe nani, awe amevaa nini, mimi simuogopi kweli. Wakati niko katika haki na wakati Mungu amenipa, na Mungu aliyesema ni mkuu wa yote, na nitakwenda kwa imani na kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Piga Bwana makofi ya shangwe. Nilikwenda kwa mkuu wa mkoa hapa Moshi wa kabla hajaondoka. Nilipokuwa namtazama hivi, nikamuona ameondoka pale, amekuwa waziri wa ulinzi. Nikamwangalia mpaka yule mkuu wa mkoa akaogopa. Kafikiri kwamba nafikiri mimi ni chawa.
Lakini ilikuwa hivi. Alipoondoka alikuwa kweli kwa nani, waziri wa ulinzi. So shetani alisema na nini? Alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Hata maombi haya tuliyoomba hapa kuiombea nyumba hiyo, hiyo nyumba utaiona. Itatokea mbele yako. Maombi yako uliyokuwa unaomba yalikuwa na maana gani? Utaona. Mambo ambayo yatakuwa waziwazi tu. Sio mambo yatakayojificha. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Mungu ni mwenye haki milele. Mungu ni mwenye haki na hatapotosha hukumu, wala hataiteleza haki yake, itatimia, itasimama. Haleluya. Watu, ndugu zangu, fungu la kumi linakushinda. Eti anatoa sababu. Watoto wa shule. Hii dunia sio yako, ni yako. Usimtajie sababu. Hakukupa kwa sababu. Alikupa dunia yako. Na magoti yako, anapiga magoti ya kuomba, angalia kitu unachokiomba. Kina maana gani? Mtumikieni yeye aliyeumba dunia hii. Mtumikieni kwa mioyo yenu yote. Mtumikie hata kama upewa kitu, wewe ni mtumishi tu. Wewe ni mali yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule nabii muongo, yule muovu yule aliipiga punda, akaipiga, akaipiga mpaka Mungu akaipa ile punda kinywa cha kusema, ikamwambia hivi, Baba, mbona unanipiga hivi? Mimi siku zote nimekutumikia, wewe unaona nimekosea. Akamwambia ndio, nitakutandika kwa sababu nakwambia leo nataka kwenda. Akamwambia hapana, kuna mtu ananizuia hapo mbele. Hivi hakutaki malaika wa Bwana. Kila mtu anasema mimi, mimi, mimi. Utakutana na malaika. Nakwambia tu. Utakuta kumbe aliyekuwa anapingana nami hapa ni mweza, ni kitu kingine hapa. Watu wenyewe hawana habari. Wanadhani njia zao ni zao tu. Nyumbani kwao ni kwao tu. Kila kitu ni mali yao. Na mara nyingine malaika akikuta nyumbani akifanya kitu, wewe huna habari, wapo. Wapo malaika hata hapa. Kabisa nakwambia kwa wapo hapa. Haleluya. Sio kwamba pepo, utakuwa na pepo kwa kadri utakavyowakili mapepo yako. Lakini tutakuwa na malaika tutakavyozidi kuwakili malaika. Haleluya. Maana malaika watafanya kitu hapa utampa pepo ya sifa. Kama si hii pepo, wewe usikizi ingefanyaje? Lakini huwezi kusema kama si Mungu na malaika wake, utasikia. Utasikia. Ndugu zangu, nisikilizeni. Mcheni Mungu kwa matendo. Usimche Mungu kwa maneno. Mimi nataka kuambia kabisa mbele za Mungu aliyeniumba kwamba mimi sihubiri kitabu hiki kwa maneno bila matendo. Mimi siko hapa kukihubiri kitabu, niko hapa kutenda neno. Na kama wewe unaona mzee Lazaro kweli kabisa hii kitabu anasema anahubiri na afanye kama anavyohubiri, wewe nifuate. Na wasema watu wa mzee Lazaro yuko hapa kwa ajili ya sadaka. Tumepita kwingi mama, tumezofika, tumetandikwa, tumewekwa ndani. Tumefanyiwa vitu vingi tu. Lakini tumesimama. Tumeamua. Bwana asifiwe. Haleluya. Napokuambia habari ya sadaka, natoa fungu la kumi, natoa kama wengine, wala siachi hata kidogo. Hakuna. Mimi siwezi kusema toa wewe, toa wewe. Mimi sitoi hata kidogo. Kama siwezi kutoa, kama siwezi kufanya kama ilivyoandikwa, kama ninavyokuambia, afadhali niache kuhubiri yale maneno. Haina maana kusema uongo, huu ni uongo unasema. Bwana wajalie, Bwana warehemu, Bwana watakase. Sasa tuko hapa katika neno la sadaka. Nimesema sadaka ni kitu ambacho ni kimewekwa kwa kusudi kabisa ya kumfanya mwanadamu aiendee dunia kwa faida na kwa raha na kwa amani. Na kama Mungu asipokufungulia njia ukaipata hii dunia kutoka kwake, ukaona kwamba akaona kwamba unamfaa, na kama alikupa dunia hii na utajiri uliopo na mambo yaliyopo, kama akiona ya kwamba utamtukuza kwayo, utamsifu kwayo, atakufungulia moyo na dunia itakuja yenyewe nyumbani kwako. Haleluya! Kwa hiyo nikasoma hapa kwamba tukasoma kwamba sadaka inasababisha Mungu atoe funguo za maisha ya mtu. Ndio maana ya sadaka. Sadaka inasababisha Mungu atoe funguo katika maisha yako kwa ajili ya baraka zako.
Na ndio maana alisema katika kitabu kile cha Malaki, anasema nijaribuni mimi kama sitawafungulia. Tunazungumza habari ya ufunguo. Mungu ameshatangulia kabisa kwamba nitakufungulia. Na atakufungulia kwa kitu gani? Mungu atakufungulia kwa haya yafuatayo. Kwanza tunazungumza kwenye sadaka, tuendelee kidogo. Sadaka inasababisha Mungu atoe funguo za maisha ya mtu. Pili, sadaka inaletea moyo kufunguliwa na kupewa nuru ya uelewa. Uelewa, unapewa nuru. Ile sadaka inasababisha moyo wako unafunguliwa, unapata uelewa. Ule uelewa sio uelewa wa kusoma elimu, hapana. Mimi sipo katika upande wa elimu na sipingi elimu, lakini nasema kuna ndani ya mtu kuna vitu ambavyo vimejengewa, naitwa hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu ndizo funguo hizo, ni funguo kali, ni funguo zenye mamlaka ya kufungua chochote duniani humu na kufanya milango ya moyo wako ikae tayari kujiwa na yale mambo ambayo unayahitaji katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu ataufungua moyo. Ile milango si duniani, milango ni moyo wako. Moyo utafunguliwa, moyo wako, na kitakachofungua moyo wako ni hekima na ufahamu. Utapata uelewa, maana yake utaelewa hapa sivyo, hapa ni hivi, kule siko ni hivi, na hapa nisiende, nifanye hivi, na sasa nifanye hivi, na vile na vile. Utakuwa mtu ambaye unaielewa, utaigeuza dunia unavyotaka. Haleluya! Piga Bwana makofi ya shangwe. Hiyo ipo, hiyo ipo mwanangu. Wale wanaosema wanapiga magoti, Mungu naomba unipatie, unipatie, wewe endelea kulia, mdanganye Mungu asome machozi yako ila akupe bure bure bure. Yupo, lakini yupo kwa njia sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii dunia inatekwa na milango ya moyo wako. Ni kama vile ziwa kubwa. Kuna ziwa kubwa hapa limewekwa, na kule chini porini kunahitajika maji, kunahitajika maji, ndio ziwa limejaa maji. Sasa ukibomoa, unajua wewe kwa jinsi watu wengine wanavyobomoka wakaisha kabisa. Lile ziwa lile limewekwa kwa ujaa kwa akili sana.